Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye Salama Na. Karibu kwenye Salama Na. Leo kwenye meza hii, kabla sijamuintroduce mgeni wangu, nataka nikwambie tu kitu ambacho mimi nakunywa. Hii inaitwa mocktail, haina pombe. Yaani vitu fulani tu amazing vimewekwa humo ndani pamoja na kipande changu cha apple. Tutaendelea vizuri kabisa kutoka Samaki Samaki. Mgeni wangu yeye anakunywa kitu kinaitwa Blue Lagoon. Mambo yaliyomo humo ndani ya blue blue hivi ambayo ukiyaona ukiyapata baadaye mambo yako yote utakuwa unaona ki blue blue, na blue ni color fulani hivi ya furaha sana. Hizi zimetoka Samaki Samaki. Kwa kipindi chote hiki nitakuwa naongea na Gigy Money. Kwa hiyo ni Salama na Gigy Money. Gigy, vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima. Heshima yako kwanza.
Hizo nashukuru sana. Hizo kope zako kwanza. Hizo ukimpandisha mtu na kumshusha si unamuogesha kabisa hiyo?
Sio kumwosha, namsafisha kama rangi na mpaka kutoka hapo anakuwa kama ni white or brown, yeye atajua na maisha yake. Sababu umpe mtu pa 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 basi.
Kitu gani ambacho kinaweza kikamsababisha mtu muangalie hivyo ambavyo umesema?
Kunichukulia poa, kwa sababu mimi mwenyewe sijichukulii poa, sijichukulii nilichokifanya ni rahisi. Ndio maana niko kwenye top ya wasichana ambao weird, unaongea kitu weird. Ah, Gigy Money she's very weird. Yani umzoei. Ni mtu ambaye yani da kunizoea inabidi uwe na mazoezi kwanza ya afya yako ya mwili, uwe unakula vizuri, unakula matunda kama hapa, you know? Yani kwa kunizoea bidi you need to be smart than me ndio unizoea unijue, kwa sababu nimeamua kuishi kama mjinga ila najielewa.
Nice one. Hapo ndo ambapo nimewapenda na ni moja kati ya sababu ambazo zimenifanya mimi nitafute wasaa wa kuongea na wewe. Wewe bahati mbaya sio rafiki yangu, lakini watu wengi ambao wanakuja hapa ni marafiki zangu. Kwa hiyo wewe ni mtu ambaye pengine wa kwanza ambaye nazungumza naye kwenye kipindi hiki ambaye hatuna mawasiliano ya pengine kila wiki ama kila siku ama kila mwezi, lakini nafikiri kuanzia leo tutakuwa tunaongea.
Karibu. Free for real.
Ulianzaje anzaje? How did you come about? Ilikuwaje kwaje unafikiri mpaka watu wakakujua?
Tuache kiki true story sasa.
True story, yeah.
Mimi nilikuwa na ndoto tayari nishaitimiza, I think so, nimetimiza ndoto zangu tayari na naendelea kuishi kwenye ndoto yangu. Nilikuwa na ndoto kuwa maarufu in any way, in any how, yani kama yani any how.
It don't matter.
Kama niuze mananasi nitakiki sawa. Yani nilikuwa yani umaarufu, lakini that time sikuwa najua umaarufu utanisaidia nini au utanipa nini. Like ilikuwa ni ndoto yangu, damu yangu, yani mimi najiona. Nilikuwa hata nikiangalia zile filamu za kina Kanumba, nikiona wale wasichana kama wakina Wema enzi hizo ndo wanaigiza, kina Wolper, naona mbona kakosea. Yaani unajua mimi nitapatia, yani mimi nitalenga, mimi najiona mimi najua niko hivyo yani mpaka kesho mimi najuaga kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo ndoto yangu kule kutoboa salama kwenye movies, vitu ninavyovitaka. Niliendaga hadi sehemu moja tu RJ Company, ndio ilikuwa inaita sana kwa kipindi hicho. Lea alikuwa na vipaji vingi, wakina Husna na kina Sky na wale, ndio naona huyu dada katoka tu movie moja tayari, basi mimi ngoja niende hapo. Umeelewa? Sasa unajiamini kwamba wewe unajua, yani unaamini mimi na kipaji, mimi najiweza, siogopi kamera, because these cameras ndio kila kitu kinachomfanya mtu aogope, yani anakuwa anarudia rudia. Kama unajijua unataka nini. Naenda pale bwana, sikutana na Ray, nikutana na Johari nje, nikamwambia mimi na kipaji hivi na hivi. She's so sweet, she take me like a sister. For the first time I saw her, I swear.
Na wala alikuwa hakujui.
Anijui kwanza nilivyovaa yenyewe ulikuwa unaweza kunipita na sina habari vile vile. Yani hata sikulaumu, yani nilikuwa tu bado chawa. Nimekuja pale kiwigi changu nimemuibia mama, gauni la mama mdogo nini, ndala za kwangu. Nauli nimekopa, naenda kutafuta. Hapo niko form 2. Yeah, niko form 2. Naenda pale bwana, mimi niko na umbo kubwa sana. Yaani nilikuwa na ile umbo la mama, yani huyu bibi fulani, binti fulani tayari anajua kila kitu. Kwanza ukiniona machachari yangu, I was still virgin. Nilikuwa mstaarabu sana mimi, lakini sasa nilikuja kuvua ustaarabu. Hapo ndoto yangu ilivyokufa, nikaja siku nikapigiwa simu nao. So nikapigiwa nenda kwenye audition ya Raki, kwa tangazo la kampuni moja hivi kwa sikasikia simu magrupu ya WhatsApp. Kuna watu wanatafuta kwa ajili ya tangazo. Mimi nilivyoanza tu ni kamera.
Huyo nyuma. Ilikuwa siku ya shule nikaenda. Kwa nikakutana na watu wengi ambao sasa hivi ni maarufu na nimewapita, nimewaacha mbali sana. Sana, na naongea for confidence. Kutana na Karisa, akiwemo Raki mwenyewe, kuna msichana anaitwa Fafa, she was the hottest that time as a video vixen. Kulikuwa kuna ile abuse fulani ya psychology, kujiona wewe mdogo, ufiki wewe, huku kugumu. Yaani mtu anakuja huku kugumu. Kavaa cheni nyingi, amewaka kipindi hiko, suruali zile za pundamilia nyeupe na nyeusi. Wewe utoe wapi? Kiangalia kavaa Nasibu na Wema. Hapo unaona hizi nguo bei sana. Mimi huku sitotoboa. Hapo nimekuja na waka njano blue kitu kwa mwilini. Yaani kala hii hapa.
Christmas tree.
Hii ya Christmas tree afadhali. Ila still nilikuwa na confidence langu fulani kwamba mimi ni mimi. Yaani mimi am unique, I have things you don't have. Nikaenda kwenye audition kweli nikapita, tukafanya tangazo. Kwenye ile tangazo kule Machachari Kalisa akaelewa. Yaani akaelewa ile, yaani una aibu, mimi nakubali watu kama wewe. Kumbe yeye ana yake moyoni, mimi siyajui, siyafahamu. Akanipigia siku simu, niko home, niko na Kurasini mbali. Oya, kuna photoshoot nataka tufanye mimi na wewe. Tutaka tu propose kampuni moja hivi, nguo za ndani. Nikamwambia sijawahi, naogopa. Yaani nguo ya ndani napigaje picha na nguo ya ndani? Akaniambia unatoboa Gigy. Alafu ikitoboa hela nyingi. Mimi kutoka kwenye familia maskini duni, sio maskini ila ni duni. Kwa ile hela aloitaja kwa muda ule da, hata ningetaja 5,000 mimi nilikuwa naenda. Kwa sababu nilikuwa mdogo ila bado na matatizo ya kifamilia kama mama benki, sio kulipalipa ile nikishika hela naona hivi kweli mimi nile miogo wakati kesho mama anatakiwa alipe hela. Kwa hiyo mimi najinyima. Mpaka kesho ninakuwa na hela kwenye pochi ila siwezi kula, nishazoea kujinyima. That's why I'm here. Kwa hiyo Kalisa mimi nikajishow, nikaenda alipo. Zuchi alitupiga picha. Zile picha baadaye Kalisa akapewa. Kupewa yeye akaenda na kukujua akafanya Photoshop like I'm full naked. Yaani kwamba ameniweka kidole hivi mimi niko naked. Kawaida mimi kwa mtu mzuri sana niliumia. Yaani katika mara kwanza nilihisi kuumia zaidi hata Ambaruti na kumwambia ukweli. Yaani niliumia, niona simu zote, begging zote, end of the day mtu anaenda kukufanya hivi, unaelewa? Lakini bado sikumuonyesha wewe umeniumiza. Yaani nilimpigia akaniambia nini, achana na mimi. Kwanza wewe ushukuru umehit. Kweli ile pia nalaumiana haijaenda kokote. Siku ya tatu naona Instagram. Hapo Instagram mpya, kuna hata watu wengi. Nilihit kiasi kwamba naamka nakuta comments 1302. Sasa au nika log out kwanza. Ka log in. Yaani kwa star hapo hata yani mimi nilikuwa nautaka lakini sio kwa njia ulokuja. Lakini ulivyokuja, yani somebody was about to use me yeah hit. Yani hiyo ndo aim yake. Mpaka kesho mimi najua ni hivyo na sijai kumind. Ndio maana hata juzi nifanya naye kazi ya mimi na nyimbo yangu za video. Yani yeye ndo video vixen wangu alikuwa, I mean. Kwa hiyo kuna na nilimlipa haya, nilimlipa 150,000, very cheap. You understand? Kwa hiyo alinitumia, niliumia na nikaenda jikuta ile huko kwenye spotlight ambayo nyinyi mnamjua Gigy Money nyinyi, balaa jipya hilo hajawahi kutokea mtu kama Gigy Money. Sasa ikawa mama yangu hajui ile issue, ila dada zangu masingi sana, nikabidi niondoke nyumbani. Yaani nilikuwa tayari niko mdogo kiumri, alafu maisha yetu ni duni, alafu naona mimi ndoto yangu kuna mtu anaifelisha. Lakini haikuwa rahisi mimi kichwani pa fame zaidi. Nilikuwa najaribu kubishana na Watanzania wale 1302. Yaani niko serious. Nyinyi mimi wewe sijavaa hivyo. Wewe nimeeditiwa wewe nini wewe kahaba unadhalilika wanawake. Sasa wanawake wakaja juu zaidi as wasichana wa mama hate. Unajua ile sio wanawake, I can say even my psycho, the real psycho I used to have ile outing. Watu unakuta simu haziiti weekend tena. Kundi ukaenda nipunguza sana. Nakumbuka sasa fame pale, fame yangu bado ikawa inaendelea na force, yani mimi nilikuwa na force kwenye vitu vingine ku video queen, sasa naonyesha kwenye video queen, lakini bado nasimama kama Gigy Money machupi. Hata nifanye nini? Yani hata nijionyeshe mwema vipi. Unajua kuna muda watu wanakuvisha ubaya, alafu wewe ni mtu mzuri. Sasa mimi sasa hivi nimekuwa wanavyotaka. Yani huo ni ukweli. Niko wanavyotaka vile fresh chochote. Tuvae kichwani au leo tuvae kichwani. Yani niko unavyotaka kwa sababu I never think I'll be the Gigy Money I am right now. I never think fame is not only being actress. I never think fame is not about singer. Fame is anyone. Kuna watu ni open-minded and they're famous kwa ajili ya kuwapa watu advice. Umeelewa? Kuna watu wanaishi na wao ni kazi yao ni kuwapa watu moyo tu, na ni maarufu Marekani na hela kushinda hata kina Jay-Z I can think, kwa sababu wana watu wakubwa wana msongo wa mawazo. Sasa nikajikuta kumbe mimi najichukulia poa. Acha nipige chini ya maneno niishi hivi. Lakini haikuwa pia rahisi, nilipitia vitu ambavyo si niongelee tu, lakini baridi.
Kuna kitu ambacho nishapitiaga hapo wakati ndo naendelea kujitafuta. Unajua kwenye mpaka kuja kujipata mimi bwana Gigy Money brand yangu kumbe sexy. Yaani mimi sio malaya kama wanavyodhani, mimi sio kahaba, mimi sijiuzi. Sababu kuna dhania ilikuwa inatengenezwa kwenye vichwa vya watu kutokana na uvaaji wangu. Umeelewa? Na uvaaji wangu mimi mpaka kesho hauwezi kubadilika. Yaani nimejaribu sana. Joto baba. Yaani nikisema ngoja tu mimi niende kwa Waislamu ndugu zangu. Hapana, stop boy. Basi wewe nilegea mrefu kama napitishwa chafu chafu naingia, yani mwasho fulani, yani kama sina ukurutu sina kipele, naona I need to be comfortable. Kwanza na kawaida moja nikisikia hata mdundo wa grass nacheza. Sasa umeelewa? Kwa fame yangu ilitokana na the way mimi niko, I'm real. Yani sikuwa tena kuimba sijui nini mpaka nafika stage ya kuja kuimba sina nikanjija niambia oya jina linaenda, unajua unajichukulia poa, imba. Sijui tena jina langu livuba na maskini ya Mungu fame likakua. Tekno alivyokuja Bongo, baba Mungu akushukuru wewe. Alivyokuja Bongo mwenye Tekno kaja huku kampigia dalali anataka demu. Unajua wasanii mambo mimi kwa msanii najua. Kaingia nchi jirani kataka demu. Yeye na meneja yake. Mimi nimekaa zangu siko Masaki, sina hata mchongo, nimsindikiza mtu chawa tu, nimekaa hapa nimebeba pochi. Ila mbeba pochi mzuri kuliko nilomsindikiza. Kumbuka hilo. Kwa nikaambiwaje kuna watu wanataka mademu, kuna party Serena. Nikasema nataka mademu wa party Serena. Hii ni true story, msichukulie weird.
Hapo samani. Hapo bikra ilikuwepo bado au ishaenda?
Hapo nishaingo, hapo simeshatoka RJ, nishapiga na Kalisa. Hapo kwa Kalisa hapo, yani hapo aliponiachaga hapo. Yaani yeye aliona amendalisha, walikuja watu wengi kichwa kichwa, yani wengi, my boyfriend dating, lakini all in all hazikuwa serious.
Okay.
Kila mtu alikuwa anataka kuona kilichopo ndani ya ile picha.
Haya, sawa, tuendelee.
Umeelewa? Kwa hapo sikuwa virgin tayari, nilikuwa tayari. Ila sikuwa mwanamke ambaye nadanga as people think au nakuwa na mtu na huyu na huyu. Mimi ngampenda Mnyamwezi ana shaba, yani yeye fresh tu, mimi naishi naye baridi. Yani sitaki hata hela yake, mimi na mapenzi yayo. Kwa hiyo siku ya Tekno ile nilikuwa kwanza nilikuwa na boyfriend ambaye huyo ananitia stress sana. Akamwambia leo tunajuana, kesho tujuane. Akubonyeza nyeusi black nigga. Kwa nilikuwa siku ya Tekno pia nilibonyezwa. Nilipobonyezwa mimi nikaenda kwa Tekno. Nilikuwa na stress, yani ninamkubali mwana afu anielewe. Pigiwa simu, simu imefuatwa, mademu wanahitajika wakali, wala wa Nigeria wanataka watoto wazuri, sijui msambana. Mimi nikajiangalia kwani mimi sina, ila mimi kwa nanipunguza. Yaani I mean, kama twende tukachaguliwe huko huko bwana, acha ujinga bwana. Naenda kutoboa mimi pale siwezi kulala, siwezi kufanya mapenzi, nawaza Tekno yule, picha yangu moja duro pale ndo duro ina iko hivi hot cake, nikasema huko huko Serena kitaeleweka wewe. Fika Serena uongo dhambi bwana, nyota yangu mimi ja kaijalia. Ndio maana hata leo watu wananiangalia. Kwa hiyo nimefika pale, meneja kwanza. I want to stay with her, I want to talk with her. Sisi tena nataka kufanya video, I beg. Leave her. Take her the cockroach, I beg. Leave her. She's fine, no. Mimi nikasema I'm fine. You understand tomorrow. Ni kweli ufaini wangu pale, kwa sababu kwenye maisha kutafuta kuna njia nyingi. It doesn't matter where I come from, but nobody can compare me na wao sasa hivi.
Oh, yes.
Kimaisha na kila kitu. Yaani ni story I give you. Learn, live it is not of my business. No, it's not. Umenielewa? Nikazama. Nikazama mama yako pale ndani. Natetemeka moyoni, lakini ukiniangalia usoni na confidence. Yaani kama ninachokifanya nina uzoefu nacho. Yaani nishaitwa sana. Yaani mimi ndio kwa sababu wao wenyewe walikuwa wanataka marehemu Agnes. Yaani aim. Umeelewa, kwa mtaka marehemu, marehemu alikuwa South Africa nakumbuka. Sasa yule alo dalali na dalali bwana takutaja. Dalali bwana hataki kukosa hela. Umeelewa? Fika pale mimi sikutaka pia kwenda left right, nikakubali ndugu yako. Kubali ilikuwa ni swala la makubaliano. Lakini mimi makubaliano yangu na wao walikuwa taingia akilini. Nilivyoamka asubuhi nikamwambia baba, naomba kupiga picha na Tekno, kwanza ni number 1 fan. Pili si bla bla, tatu bla bla bla. Nilijimaliza. Manager kweli bwana, unajua apart from everything hawa watu ni wezi, ni wa Nigeria na roho nzuri sana. Okay, you like him. I swear I didn't know you have fans like this, so let's go now. Mimi. Si mwenyewe Samsung Duos. Kaeka pale selfie ya kwanza. Anacheza game ya pili, nikamwambia tupige baby. Caption niliwachia Tanzania, sikuweka caption mimi. Kwa sababu nilivyotoka kupiga picha na Tekno, nikaenda kupiga picha kile chumba sasa cha boyfriend walitoka. Nikapiga picha mwenyewe na kufuli langu na crop top. Wakaunganisha makapeti tu, mimi nikahit. Simu nyingi kuzidi za Albert Msando ile kiki. Yaani ziliita nikasema kumbe inawezekana kujitoa tu akili. Basi kabisa sasa nifanye vitu for kuamua sasa. Yaani leo nasema kiki yangu hamna taiweza hapa. Na nafanya kitu so inakuwa ni kiki. Ila we uwezi hiyo kiki na uifanya mimi, jaribu.
Samahani na kukatisha mdogo wangu.
Yani sawa.
Swali langu ndo liko hapo.
Wanaume ni tofauti na wanawake. Na wakisaidiana huwa hawana muungano wa wanaume kusaidiana sijui nini nini nini.
Kweli.
Sisi kwa upande wetu tuna vyama vyetu, tuna miungano yetu ambayo inapiga sana kelele.
Yes.
Lakini mara nyingi utawasikia wanawake wenyewe wakisema kwamba adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzake.
Ni kweli.
Sawa? Mimi nataka unieleweshe wewe kwa uelewa wako. Hivi unadhani kwa sababu gani huwa hatuna mioyo safi?
Yaani mwanamke tumeumbwa na wivu na sio wote like. Yaani mwanamke ukipata wewe, mimi sikufahamu Salamena na watu na gari. Ah, wewe wa kwanza. Yaani from nowhere. Yaani hatupendani. Na mimi nilivyojua kama manake hatupendani. Mimi ni mtoto wa mlezi mmoja. Mama yangu. Mimi nikasema adui ya kwanza mama yangu.
And I was going to ask you kuhusu hilo pia, la mama. Yeye ndo ambaye amekulea, si ndio?
Yeah.
Niambie kuhusu yeye na mzee wako. Kwanza mzee wako umeshakutana naye hata siku moja? Na
Ayusha wote hao.
pili, mahusiano yako wewe na mamako, kwa sababu ujue kwa mzazi, mimi nataka nikupe story moja tu ya mama yangu alivyoniona nimetoboa hapa.
Niambie.
Hakufurahi kabisa. Akaniambia nyinyi mtakuja kufa na makansa, sijui nini nini, yani aliongea fulani.
Mama yako mama mzuri.
I'm sure hakumaanisha kitu chochote ambacho amesema, lakini like miaka miwili iliyopita mimi niliumwa. Na niliumwa hicho hicho kitu ambacho yeye alisema.
Wow.
Ehe, lakini najua hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Mamangu alikuwa hakusema kwamba mimi kabisa, yani she was just saying, labda alisema kitu wrong kwa wakati wrong pia, na sidhani hata kama yeye anakumbuka, lakini mimi nakumbuka.
Hakuwish bad.
So tell me about your mom. Mamako anakutana na comment 1302 au 303 za Instagram, anakutana na picha ambazo zimekuwa photoshopped. Hayo mazungumzo yanakuwa yako vipi Gigy, kati yako wewe na yeye? Kwanza nataka uniambie kuhusu mzee wako, lakini
Mzee Stanford Joshua Mwakyusa amefariki dunia.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Yeah, and sijawahi kumuona. Yaani hata kama nimemuona I don't have the memory. Amka nishaongea hivi juzi mbele babangu mdogo. Mimi sijawahi kumuona baba. Akaambia hujawahi kumuona, alikuja hivi na hivi na hivi. Lakini sina hiyo picha kwamba yani hakuja kama mimi, hakunifuata mimi kama mwanae. I can say that. Kwa hiyo sijawahi kumuona na yeye hiyo. Upande wa bi mkubwa da mangu meushu sana. Sitaki kuongelea.
You guys friends?
But we can't even stay 5 minutes together.
Ni kama hasi na chanya.
Yeah, yani tunapishana hivi. Pap, ana mawazo negative, mimi na positive. Every time I have a positive mind.
Okay, as a parent, yeah?
Yeah, she's my parent. I love her, but yo.
So listen, kama mzazi, hata siku moja ushawahi kujifikiria pengine kuvaa viatu vyake? Pengine anakupenda sana, anaona unamdhalilisha.
Nishajaribu. Sikuwa nafikiria kama najaribia future yangu kwa ajili ya kumtengenezea mama yangu mimi furaha. Ah, mama yangu bana Salama, mimi mama yangu mimi. She's very different. She never even warned me.
She never what, sorry?
Warning. As well umetoboa mama yako akwambia wewe mbona umetoboa kuna cancer. She never even give me a warning. Like nakuonya hiki. But when I grew up, she was like, I thank her for this. She was telling me there's a VVU, there's a mimba. Hivyo vitu vibaya kwa mwanafunzi, lakini at the same time nilikuwa kama tomboy, yani sema ya nilikuwa gani hivyo, yani kwa mimi da sikai, yani mimi ndo maana niko hivi mpaka kesho. Yani nilikuwa gani sifagilii mwanamke, yani mimi kwa sababu kuna vitu kwa vile kwa mama naona miausho, yani siwezi kuwa mwanamke. Sio, unanielewa? Kwa nilikuwa najikataa sana kukubali mimi ni mwanamke. Kwa wanawake inabidi uwe hivi yani. Sijui kuna vitu ambavyo siwezi kuviongea na mamangu. Yani inabidi mwanamke ndio uwe hivi. Lakini right now I can say me I don't talk to my mom na muda kidogo. And sijai kumwona babangu. Kwa mimi naishi kama yatima, kwa furaha yangu inategemea na Instagram yangu na mimi mwenyewe. Yani kwanza mimi mwenyewe if I need to be happy, so I'm going to be happy. Naongea hivi kwanza naomba kumradhi, simaanishi nataka kuminsult mwanamke yote pale nje au watoto wa umri wangu wa wadharau mama zao, lakini kumbukeni wanawake hawafanani. Mwanamke ni binadamu. Watu, yani mwanamke ni mtu na mtu ni binadamu. Tunapumua ndio pumzi ya bure, hatulipii muda mmoja, lakini tabia hazifanani. Hata kama mimi mama yangu ni mtu fulani, lakini kama tabia yake ni mbaya ni mbaya. I can change that. Mimi nilikuwa nakaa na mama wenzangu na wish wawe mama yangu. Hiyo kitu kibaya sana. Alafu nilikuwa najiuliza kwa nini na wish what I don't get. Ila nilikuwa sijui. I didn't realize what I don't get. I never get love from mom.
Alikuwa anakuchapa wakati unakuwa ama ilikuwaje?
Nimepigwa sana. Nimepigwa sana kiasi kwamba nilipitia kwenye mahusiano ya kupigwa almost 4 years and I was patient kwa sababu nishapigwa sana. Kwa hiyo hata yule ananipiga afu nilikuwa naona fresh tu. Kwa shilingi ngapi?
Alikupa usugu fulani.
Yaani mpaka kesho misugu.
I'm sorry man.
Yeah, you know. Mama anaweza kumharibu mtoto.
Some, pole.
Yeah. I asked her to be better, but I never be better. I never be good to anybody before kwa sababu nilikuwa namfurahisha mamangu sana. Ila after being a mother, I realized a lot of things was wrong. Completely wrong. Like she's not supposed to do all that. Even if you watch me right now. Oh, God. Naumia. That's true, bro. Sana. I don't like to talk about her.
All right.
She's the one of woman who hurt me. Afu nampenda, unajua. Kuna wazazi wanasababisha mwana mtoto wake ajiuze. Kuna wazazi wanasababisha labda mtoto akue kwenye mazingira mabaya. Mtoto ajionea, asijitambue kama msichana. Unajua? Me, what I learn right now, I need Myra to know she's better. She deserves much better, so much better than anybody. She's unique. That's what I, that's, yani, mimi ndio maana mwanangu sijui kama sisi simposti, tutoa star post sana. Na mimi nampost bro. Mwacha ijue mamake star. Ili dunia hii ya kwangu anaelewa kama hapa mama ameushow alikuwa anafanya lakini for the reason. I'm not bad person with her. And sijawahi kuwa bad person kwa mwanangu. And I'm trying. I don't want even to hurt her. Like mimi nayapitia. Sitaki hata thubutu. Even mimi ni single mom as my mom. I don't know what next. Lakini I pray my part very nice. Sitaki kurudia makosa ambayo mimi hayakunijenga kwa mtu mzuri kwa mtu yote. Na hakuna mtu alikuwa ananielewa. Sasa jamii kwa naona mtoto hivi ana wazazi. And when it comes to my mom, it was very normal. You know, when it comes to normal. She never take anything hard, like eti anaogopa, hajawahi. Kuna vitu hadi kesho anafanya salama, miausho, wewe unawezaje wewe? Unaelewa, mimi na mtoto tayari, dadangu na mtoto, why don't you grow up? Lakini unaishia kuumia. Mimi ningekuwa tajiri muda mrefu kwa sababu nimeshika hela nyingi bila kujitambua, ila nilikuwa nampa mamangu yote. Na tukanunua kununua gari wewe, nilikuwa nauza kununua gari sababu mimi hata baba mtoto wangu tuliweza nikatoa hela tulinunua gari. Lakini kuna muda mpaka naona yani mamangu she's alcoholic. Kwa hiyo sometimes naona ni pombe. Sometimes naona she like that life of alcoholic, being an alcoholic. Kwa sababu kuna things she don't want to accept maybe. So, by the way, nilipitia psychological problems and I had to go to hospitals, talk to doctors, rehab fulani ya kama miezi mitatu mpaka kuwa better hivi, kwa sababu haikuwa rahisi mimi ku keep things zangu inside.
Rehab planning.
Yani lazima nikae na hata watu, so lazima interview. Hata nikikaa na watu, I have to talk about my mom, I have to talk about my baby daddy. Yani nilikuwa siamini kama mimi hapa ni I'm good person. But everybody is good person as long as you believe in yourself. As long as you know what you want, as long as you know mimi bana, mimi wanavyonichukulia makima sio. Mamangu alinifukuza miaka 12 nyumbani. 12, 12 years old. Imagine mtoto miaka anaenda wapi? Kwa hiyo yani mimi wewe, mimi nishakutana na maisha ya ghetto yale.
So, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii, sawa eh? Kila siku narudia kusema hii story ni kwamba kioo cha jamii inamaanisha kwamba Wewe ulivyo ndo jamii ilivyo, okay? Lakini vile vile watu wengi wanakuangalia sana wewe. Kuna mpango wowote wa kuhakikisha kwamba mamako unamweka sawa?